Ya hivi leo, tukianza na gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema CUF waitega Ukawa, Lipumba Sakaya waeleza sababu ya kukosa vikao, kikao cha baraza kuu kuamua kubaki au kujitoa. Habari nyingine katika gazeti la Mtanzania inasema Wenje atikisa Mwanza, wavulana washika mkia kidato cha sita, Feza Boys Runzewe St Mary's za tesa 10 bora, Bariadi Ilongero Kilangala Lugoba za mwisho. Na katika gazeti la Habari Leo, mauaji stakshari yaibua mapya polisi, yafikiria upya uwepo wa polisi shirikishi, kova damu ya waliouawa haitamwagika bure. Habari nyingine inasema CUF washikilia uraisi wa Ukawa, ufaulu kidato cha sita juu. Gazeti la Uhuru, matokeo kidato cha sita ya tikisa, asilimia 98 ya wanafunzi wafaulu shule za serikali binafsi za chuana. Na moshi mweusi wa tanda Ukawa, Kingunge ajilipua tena,atofautiana na jaji Warioba na Dr. Salim, atoa shutuma nzito, ambeba Lowassa. Katika gazeti la Nipashe, mchakato wa urais CCM, Kingunge uteuzi haramu, asema taratibu zilikiukwa, aishukia kamati ya maadili. Na habari nyingine inasema ufaulu wa paa kidato cha sita, aliyeng'ara 10 bora afichua siri ya ushindi. Na Nape ajitosa jimbo la Membe. Gazeti la Majira, Kingunge aendelea kumpigania Lowassa, awatuhumu viongozi wa serikali chama kutumia nguvu kumkwamisha, asema uamuzi huo umetia doa historia ya CCM aliye na viongozi wastaafu. Habari nyingine inasema uraisi Ukawa wairudisha CUF vikao vya baraza kuu, yasisitiza bado haijajitoa kwenye umoja huo. Tukta yataka rais shupavu mtoa maamuzi. Polisi waua majambazi wa nne. Na katika gazeti la Jambo Leo, Kingunge mchakato batili ni uliotumika kumpata mgombea urais wa CCM, alisema Mkapa, Mwinyi na Karume walidanganywa. NEC yataja mipaka ya majimbo mapya. Na hatma ya CUF Ukawa Julai 25. Katika gazeti la Tanzania Daima, Kingunge awavaa Mwinyi na Mkapa, asema kamati ya maadili iliongozwa na wasio na maadili, ataka maridhiano kati ya Lowassa na CCM. Na habari nyingine inasema ufaulu form 4 wapanda kiduchu. Katika gazeti la Rai, hivi ndivyo CCM ilivyomhujumu Lowassa. Dhulma zilihusisha baadhi ya vigogo, sasa ni zamu ya wafuasi wake kushughulikiwa. Gazeti hilo la Rai lina habari nyingine inasema Magufuli tishio serikalini, Ukawa giza nene. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, kuelekea uchaguzi mkuu, presha ya hamia majimboni, wakongwe sura mpya zaibuka. Na habari nyingine inasema jamii yahitaji utumishi bora, ufaulu kidato cha sita wapanda kiduchu. Katika gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inayosema matokeo kidato cha sita yaridhisha NECTA. CUF yatofautiana mazungumzo juu ya mgombea wa urais Ukawa mpaka Julai 25. Viongozi wa Afrika wa huduma za jamii waaswa juu ya utoaji wa huduma bora. Katika gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema masomo ya sayansi bado kitendawili katika mitihani. Shule binafsi 7 tu zaingia orodha ya 20 bora. Polisi ya wapiga risasi watuhumiwa wa ujambazi wa 4. CUF yachelea kwenye mgombea wa Ukawa. Na Benki ya Dunia yasema mabadiliko ya kodi ni muhimu katika kukomaza na kukuza uchumi wa Tanzania. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema waamuzi wa kombe la Kagame kufanyiwa majaribio. Na habari nyingine inasema wanariadha wa Tanzania warejea mikono mitupu. Gazeti la Daily News habari yake kubwa inasema kombe la Kagame 2015, Kenyatta aiokoa Gor Mahia, Wanga afunga mkataba na Azam, na TFF yaunda kamati mpya. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, KMKM wakubali ya ishe kipa Mudathir sasa rasmi Yanga Sports Club. Watoto kuogelea Kariakoo Eid el Fitri. Stewart atishwa na viwango Azam FC. Mkunazini bingwa Masauni Cup. Gazeti la Rai, CECAFA inapiga mbizi hewani, na ZIF iwe njia ya wasanii wetu kufika kimataifa. Gazeti la Tanzania Daima, timu Kagame Cup zaanza kutua, waamuzi nao kupimwa utimamu uwanja wa Taifa. TFF yaunda kamati ya ushauri ya ligi, nyota wa mkopo waigomea Yanga. Gazeti la Jambo Leo, kumekucha, Kagame Cup, Al Shandi Malakia KMK mzatua da Julio atamani kambi South, Malinzi aunda kamati kuboresha ligi, na Sterling awa mchezaji ghali England. Gazeti la Majira, Javu Edward Charles waigomea Yanga, Pluijm siwezi kujivuna kuifunga Polisi, Julio ataka kuipeleka Mwadui Afrika Kusini. Gazeti la Nipashe, serikali yaichangia pesa Gor Mahia kuiua Yanga, maeneo ya wazi yanavyoteketezwa. TFF yaanza kubomoa tena ratiba ligi kuu. Gazeti la Uhuru, michuano ya kombe la Kagame kumekucha, Yanga ni tambo tu, APR Alshandi KMKM za wasili, Kerr alipeleka Simba Zanzibar.